Tulivu kabisa tarehe 26 mwezi wa 7 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, tarehe 26 mwezi wa 7 2019. Na gazeti hili pamoja na habari kubwa kabisa inayosema Aussems aibuka na mfumo mpya Simba. Ni mfumo gani huo? Basi ni gazeti lako hili la Jiji uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na Ndayiragije aipigia hesabu kali Kenya katika michuano ile ya CHAN. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kilomoni atikiswa sakata la Simba. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Jiji. Kisha gazeti hili basi gazeti jingine, gazeti Uhuru kwa daima lenyewe kipambo na habari kubwa inayosema Simba mpya haikamatiki. Ni kichapo ambacho Simba imetoa, Simba ikiifunga 4-0 Albert Tivet. Mwenyewe asema, Aussems mwenyewe asema nina kila sababu ya kuifanya timu yangu kuwa bora zaidi msimu ujao. Na habari nyingine katika gazeti nasema Erasto Nyoni atangaza vita ni dhidi ya Wakenya, wataka kulipiza kisasi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Stars kamili kuivaa Harambee Stars. Na habari nyingine nasema maskini Griezmann nini tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujisomea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema filamu ya Kilomoni Simba yaendelea. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Na gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema polisi wamtibulia mzee Kilomoni. Na Mwakalebela matatani NBC akiwa na deni vitu vyake vikitaka kupigwa mnada. Na habari nyingine kutoka gazeti nasema Ndayiragije asema tutawamaliza Harambee Stars Dar es Salaam. Hapa kukiwa na habari picha ya wachezaji wa timu ya taifa Taifa Stars wakiwa wanafanya mazoezi. Na Yvonne Chakachaka atamani kuimba na Lady Jaydee. Habari kamili katika ukurasa wa 17 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Tukiachana gazeti Tanzania Daima, gazeti jingine ni gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema wachezaji Stars akili zote Harambee Stars. Ndayiragije asema ni muda wa kulipa kisasi. Kilomoni au komalia udhamini Simba. Na habari nyingine nasema Diamond kuwapa shavu wawili wapya WCB. Na gazeti hili likiwa limepambwa na habari picha ya wachezaji wa Taifa Stars wakiwa wanapiga zoezi. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Kilomoni akamatwa, aachiwa na polisi. Alikuwa akifanya mkutano na waandishi bila kibali, atakiwa kuandika barua. Kocha Ndayiragije asema Kenya sio wa kuwabeza. Na habari nyingine nasema Everton yajitosa kumwania Zaha. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Mbelgiji kusuka upya ukuta Simba. Balinya akili vita ya namba Yanga. Na habari nyingine nasema birthday ya J-Lo kama harusi, ile ambayo ilitumia shilingi bilioni 2, sio mchezo. Basi ukiachana gazeti la Mtanzania, basi gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Kilomoni mikononi mwa polisi. Na habari nyingine nasema Arsenal yavuta kinda Madrid. Na Sissoko awachefua Man United. Kinamna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema kwa vikosi hivi hakuna haja ya viporo. Ni kikosi A, kuna kikosi B hapa ni cha Yanga hichi ambavyo itakuwa moto kweli kweli ligi kuu itakapoanza. Hivyo hakuna haja kuwa na viporo kwa sababu kikosi kimoja kinaweza kikacheza kingine kikiwa katika michezo mwingine. Na habari nyingine katika gazeti nasema wa Brazili wampa ujanja Aussems, ajibu Mkude wanogesha mazoezi Taifa Stars, na mdhamini TPL anukia. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa Ijumaa. Taifa Stars versus Kenya ni Julai 28, 2019 uwanja wa Taifa.
Basi tujitokeze kwa wingi tuweze kuwapata sapoti Taifa Stars waweze kulipa kisasi kwa Wakenya. Klopp azuia usajili wa Fernandes Man U, habari kamili katika ukurasa wa 16. Tukiachana gazeti hili basi ukurasa wa mwisho gazeti hili basi pamoja na habari kubwa inayosema wivu, Klopp azuia usajili wa Fernandes Manchester United. Na habari nyingine nasema Man United yaendeleza ubabe, yaipiga Tottenham. Na kigogo soka Afrika afungiwa. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi kwamba ni nani ambaye ameweza kufungiwa. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema umesikia hiyo? Mastaa wafyeka mamilioni ya Simba, maamuzi magumu yafanyika. Na habari nyingine nasema Kilomoni aliamsha Simba waomba poo. Na mechi ya kirafiki Jumapili Julai 28 ni Arsenal versus Lyon saa 11:15 jioni. Na habari nyingine katika gazeti nasema jezi mpya Yanga Sports Club zatinga TAKUKURU. Kuna nini tena mpaka TAKUKURU? Basi ni gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mobeto Diamond watikisa kama Kiba. Hemedi Mao afunguka aibu Misri. Na habari nyingine nasema pressure, Eric Bailly amkimbia Maguire Old Trafford. Na habari nyingine katika gazeti nasema cheki filamu nzima polisi walipovamia kikao cha mzee Kilomoni. Pale Kilomoni alipo aliamsha na Simba alipoomba po. Basi huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti na pambo na habari kubwa inayosema Sane bye bye, Guardiola anawa mikono kwa Sane. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Tottenham kuvunja rekodi tena kwa Dybala. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mwisho likiwa ndilo linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 26 mwezi wa 7 2019. Basi kabla tujaondoka, tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, tukianza katika gazeti Bingwa yenyewe ikiwa ni katuni hii ya jamaa yetu Mwagito huyu. Nasema baba yako hutumia unga kabla ya kuingia uwanjani, polisi wanamjua? Basi mdogo anajibu anasema hapana, polisi hawamjui, anajua mama kwa kuwa ndiye anayemsongea ugali na huo unga. Baba anatumia unga kabla ya kuingia uwanjani. Sasa mdogo anamwambia hapana, anayejua ni mama tu, kwa sababu kabla ya kuingia uwanjani anayemsongea ni mama. Haya basi, katuni nyingine ipo katika gazeti la Tanzania Daima ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana hapa yupo mahakamani na hakimu. Huyo hakimu anasema unashtakiwa kwa kosa la jinai. Wakudata anajibu anasema kumbe sio kosa langu. Huyo hakimu anamwambia kwa nini? Wakudata anamjibu anamwambia si umesema la jinai? Kwa hiyo sio kosa la kwake, kosa ni la jinai. Katuni hiyo ya Wakudata basi ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 26 mwezi wa 7 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.